Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana Zari naye hachoki.
Hataki kupoa na yeye. Hapoi wala haboi kwa.
Anajaribu kukimbizana na upepo wa Mange Kimambi kwamba hataki kumpa ushindi Mange Kimambi kuonekana yeye ni mshindi, yeye ni mshindi alafu Zari the Boss Lady ni mshindwa.
Yep. Sawa. Okay.
Hicho kitu hataki kitokee.
Wote wanapambana kuonyeshana nani, wanaonyeshana makali nani zaidi kati yangu au kati yako. Kwa hiyo ni mwendo wa kazi kazi, ni kuonyeshana unyama tu yani sasa hivi.
Bwana, jamani, bifu la Mange Kimambi kama ambavyo kila siku tunaambia kwamba ni kitu ambacho hakiwezekani kuisha.
Sawa.
Wanatulia kwa muda, wanakuja tena wanaibukiana, wanatulia tena wanaibukiana tena, wanatulia tena wanaibukiana hivyo yani. Sasa hivi bwana Zari Boss Lady bwana kupitia akaunti yake Instagram amepost bwana hapa kijivideo hivi kinamuonesha mtu mwembamba sana.
Mdada fulani, mdada huyu eti.
Mdada huyu ni mdada sijui ni mkaka, hajaonekana sura lakini anaonekana ni mwembamba sana, mwembamba sana.
Lakini nataka mdada. Sawa. Kwa hiyo manake
Wa hamna vipaja ni vidogo vidogo kidogo, ukiangalia kamguu, ndio maana hata Zari Boss Lady anasema ukiangalia tu miguu sasa, ukiangalia sijui kaapua.
Sawa. Kaa poa.
Unajua bwana. Sasa Zari Boss Lady bwana baada ya kuposti video akaja akasema speaker ya bar.
Kwa sababu pia Mange Kimambi ni mtu ambaye anapenda sana kucheza cheza muziki. Yaani kucheza cheza sehemu tofauti tofauti nini. Kwa hiyo yeye anamchukua kwamba huyo ndo Mange Kimambi.
Speaker ya bar.
Kila sehemu ipo.
Anasema kwamba kuongea ni virahisi pale ambapo unafikisha miaka 45 na hiki ndicho unachokifanyaga kwenye baa zako huko unakoendaga. Hashtag vibabu sio hobby. Hashtag kwamba anasema huna la kutuambia. Alafu akasema see your life, akacheka kweli kweli.
Tayari sana. Ili bifu itakujaga liishe. Zari na Mange Kimambi asili kashaambiwa tena kajibiwa. Kwa hiyo tena huenda siku katulia. Ila anamlia upepo aje tena mlipue siku nyingine. Kwa maana yake anamwambia ni speaker ya bar.
Anasema kuongea ni cheap tu. Anasema pale ambapo na miaka 40, this is what you do in the bars.
Okay.
Kwamba hiki ndicho unachokifanyaga kwenye mabaa huko, speaker wa bar wewe.
Kwenye mabaa kucheza cheza.
Anasema kwamba vibabu sio hobby.
Kila sehemu. Jamani. Kwa Zari yeye anakuwaga anawapiga kwa sababu ni mtu ambaye pia yuko vizuri, yani kiuchumi, kipesa. Kwa hiyo wakiona Mange Kimambi
Lakini hata Mange Kimambi pia anasema yuko vizuri kwa sababu alimwambia kwamba naweza nikanunua hicho chuo chako na nikakichoma.
akibomoa.
Alafu anasema just for fun. Anasema kwamba siku nyingine cheza na mimi kwenye vitu vingine, usicheze kwenye pesa.
Kwa Mange Kimambi inaonekana kweli kana pesa. Sema tu ni kwamba labda yale mashofu ya kuonyesha na hela huwa hataki.
Akataki kujionyesha. So hata jana juzi kaliposti alafu kakafuta.
Yale notification yale akafuta, akasema kwamba anafuta, akasema kwamba siwezi sipendi kuonyesha maisha yangu ni jinsi yalivyo, kwa sababu hata pia anasema kwamba huwa ni mtu ambaye anaishi sehemu ambayo anaoishi kule ni sehemu ya gharama sana, hata kama kuna msomi namna gani amesoma sehemu Marekani kule wanapachenga kuishi pale, lakini yeye Mange Kimambi katulia pale.
Ndani ya muda mfupi kakafuta.
Lakini akawa ni yule bwanake ndo anamwezesha labda nini kuishi pale nini.
Huenda kakaa kana hela kweli bana. Huwezi kujua kama mtu, lakini watu wanasema eti ni bukubuku tu zile.
Sasa ndio ndio alikuwa atasema kwamba kama ni bukubuku tuchukue hata watu wamelipa bukubuku watu 100,000, kwa anakuwa na milioni kadhaa. Kwa maana yake unaona sio mingi sana kivile kama Zari ali
Lakini kwa wiki sasa.
na kwa wiki buku, kweli, kwa wiki buku, kwa mwezi 2000.
Kwa mwezi sio 2000, kwa mwezi ni shilingi 4000.
Kwa mwezi kwa mwezi 2000 nimeona, kwa wiki tatu 2000 nimeona.
Wiki tatu 2000. Kwa wiki moja.
2000, ala kwa mwaka 10,000. Kwa mwaka 10,000 katoa na nini ameniona amepost anasema kama itakuwa kulipa kwa mwaka mzima unalipia shilingi 10,000, kwa maana yake utakuwa unaenjoy muda wote.
Sasa mbona bei zinachengana? Yaani kwa wiki 1000.
Moja. Yes, ndo kafanya tu hivi ili anajua yani kwa maana kusema kuna unalipia wiki wiki Maana itakugharimu hela nyingi sana. Lakini unasema ulipia kwa mwaka mzima, mimi nalipia 10,000 fresh, unakaa unakuwa enjoy tu ni kuingia tu siku zote. Yeah, ametoa nanili jinsi ya kulipia, akamwambia mlipie mapema sasa hivi kwa sababu kuna kufikia hatua ikaanza kuzingua ambao mjalipia, mnaosubiri hadi tarehe 10 sifike kwa sababu si ni free si nini. Kwa hiyo mtakao mlipie mapema ili kuepuka usumbufu. Kwa 10,000 kwa mwaka manake una enjoy. Kwa hiyo kama ukilipa watu 10,000, 10,000 kwa watu hata 100,000, hela nyingi, ana enjoy.
Kanawezekana kakamvimbia.
Yeah, kwa sababu kenyewe unajua ni hela ambazo zipo yani kenyewe, lakini na pia na wafanyakazi kidogo, sio kwamba hela zake zinaingia bila mara, kwa sababu nasikia mara kuna wambea wanaoleta taarifa kwamba kuna hiki na hiki, unakula 10, unakula kana kazi.
Anakulipa mshahara pia. Lakini Zari Boss Lady anaamini kwamba Mange hana pesa.
Yeah.
Mange hana pesa kwa sababu mtu ukiwa na pesa lazima waga zinajionyesha. Lakini pia alinunua Mercedes Benz pia Mange Kimambi.
Nani alinunuliwa, sasa ndio sema alinunuliwa na mpenzi wake.
Alinunuliwa Mercedes Benz na akasema kwamba kadi ni yake.
Akasema kwamba itakiwa ni post. Alikataa kadi mara hiyo ya mwanaume, akamwambia siwezi ujinga. Kwa sababu mwisho wa siku mwanaume akija kukuacha na anachukua gari lake anapita hivi. Kwa hiyo akasema lazima uandike jina la kwangu kwenye kadi ya gari. Kwa hiyo si kana maisha fulani ambayo ni classic kiukweli, lakini sasa bato la pesa Zari anakamini kwamba kana pesa, inabidi Mange Kimambi aje Bongo afanye tukio hata la kujenga bonge la nyumba kali, atakuwa huko
Kwa sababu tunakumbuka siku hiyo akamwambia kwamba ukitaka kubishana na mimi kama kazali, jenga hata kibanda kwenu.
Kazari. Yeah. Ili cha 500,000 tu ili niweze kuamini kwamba huyu hapa kweli ana hela, hata kama yani hata kama nabishi basi tunabishana kweli huyu ana pesa yuko vizuri na hela, lakini kwa sababu anakuona uko Marekani, upo busy tu na harakati, lakini pia kuishi Marekani ni gharama sana. Yaani ile mtu kama ameweza kukaa mwaka mzima, mwaka wa pili, mwaka wa tatu,
Asi mwanaume wake yuko pale.
kwa maana pia anakaa mwenyewe unakuta pia kana pesa.
Yaani yeye alipii chochote Kwa sababu labda za kumchuna, sikalikuwa mwanzo akana biashara labda. Kwa hiyo kalikuwa kana mchuna yule nini.
Bwana wake ni chichekeshi
So hata kwenye vichambo vyake kanasema mimi mwanaume ananipeleka dinner, na kunywa wine nyingi za kutosha, lakini vile vile napewa romance ya kutosha. Hiyo hapo hivi ni kwa ajili tu ya mwanaume anataka kiss na mimi.
Kutaka tu kiss.
Kutaka kiss. Anapewa romance, anapelekwa dinner na wine za kutosha.
Sasa mpigo waini za kutosha.
Kiss tu.
Hiyo ni Mange Kimambi.
Yaani hiyo ni kiss. Mwanamke ghali sana.
Kwa maana yake inaonekana ni classic fulani hivi, yani kuwa naye tu yani sio kirahisi.
Kwa sasa mwanaume, sasa nikasema Mange ameolewa. Huyo mwanaume ambaye anampeleka dinner na mfanyaji ili apate kiss tu.
Mwenyewe ana mchepuko lazima awepo yani.
Ilikuwa ni mchipuko wetu.
Kwa sababu siku moja moja Watanzania sasa unajua tena huwa tuache asili, hata kama ukienda Marekani umepata mzungu lazima utakuwa na ka side chick. Kwa hiyo naye pia dada yetu unaona ka pembeni, mshikaji wake ameenda kwenye harakati zake, amesafiri labda ameenda sehemu. Naye pia anasogeza kidogo kidogo. Kwa sababu hata pia mpenzi wake hatumjui. Kwa hata kama mkimwona yuko na mzungu asema ndio mume wake huyu, kumbe sio yeye. Kawaida.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.